Swali la kwanza, maneno ninazungumza ni ukweli? Sema, maneno ninazungumza ni ukweli. Rudia.
Maneno nazungumza ni kweli.
Nani atakupa anza ni uongo au ni kweli? Ni wewe au mtu mwingine? Wewe mwenyewe. Ukijiuliza ni ukweli, wewe mwenyewe utasema ni ukweli au ni uongo. Basi sasa kuanzia hapo utaendelea. Swali namba 2 ambayo inafaa ujiulize, is it necessary? Yaani mambo nataka kutamka haya ni is necessary kwa Kiswahili nini?
Ni lazima.
Ni ya muhimu, ni ya lazima niseme vile ninasema. Jiulize, maneno ninasema ni ya muhimu, jiulize hivyo.
Maneno nasema ni muhimu.
Utapata anza. Kama anza ni ya muhimu, tena mwenyewe utasema ndio ni ya muhimu. Kama si ya muhimu, tena usema hii maneno si ya muhimu, hakuna haja. Bwana asifiwe. Swali la kwanza ilikuwa maneno nasema ni ya ukweli. Rudieni, maneno nasema ni ya ukweli.
Maneno nasema ni ya ukweli.
Maneno nasema ni muhimu.
Ninayosema ni muhimu.
Simjipigie makofi. Hiyo ni kabla maneno ambayo unataka kutamka, kabla hujaweka kwa ulimi, kwa sababu yako kwa moyo kwanza, na inataka utoe kwa moyo ulete kwa ulimi watu wasikie. Ujiulize maswali mawili, ni ukweli na ni lazima niyaseme, yana umuhimu, kwa sababu bila unavyotoa maneno yatakurudia. Yale unatoa nje yatakurudia, yale unapanda ndiyo utavuna. Swali la tatu ambalo ni muhimu tena, is it kind? Is it kind? First, is it true? Is it necessary? Is it kind? Kind kwa Kiswahili nini? Eh? To be kind. Utu, sio? Ni maneno ambayo yatanipa utu, ni maneno ya utu. Kwa hivyo unaita mwingine bwok, unafurahi, unacheka, unasema neno la muhimu. Mtu ukimiita bwok, wacha tutumie neno bwok, mbwa. We ni mbwa. Ni ukweli we ni mbwa? Uko na mkia? Kwa hivyo ni ukweli, si ni uongo? Na wewe unaitwa mbwa, unakasirika? Umekasirika kwa sababu umeita mbwa. Kwa hivyo unakasirika kwa sababu ni ukweli. Ah, mmenyamaza. Labda mnielewi. Nimekuita mbwa, umekasirika, umekuja kunipiga ngumi. Wewe ni mbwa? Ni ukweli wewe ni mbwa? Na je, ilikuwa necessary mimi nikuite mbwa? Is it necessary niseme wewe ni mbwa? Ni jambo la muhimu kweli niseme wewe ni mbwa? Na nikuita mbwa ni jambo liko kind, ni jambo la utu. Kwa hivyo kabla sijasema nikuite mbwa, si moyo unasema mwambie ni mbwa. Moyo unakuambia sema, alafu ulimi unasema wewe mbwa. Umeshtukia tu umesema kwa sababu yametoka ndani yako. So before you speak, think. Before you speak, assess your words. Kabla hujazungumza, fikiria haya maneno kabla hajatoka kwa ulimi. Maneno haya ni ukweli na ni ya lazima na ni mazuri, kwa sababu hayo maneno yatakurudia. Amen. Jambo ambalo pia ningependa kuzungumza, silaha ya kuwaweza maadui wako wakikukaribia ama ukiwa katikati yao ni kutabasamu. Usiwache maadui zako wajue ulilala njaa. Ha? Mko na mimi kweli? Usiwache maadui zako wajui ati hukujifunika blanketi, ati huna. So wakati unakutana na maadui zako, badala ya kukasirika, unawapa tabasamu ile ya mwaka. Hiyo unawaua. Nakupa jinsi unaweza, kwa sababu